Sasa hivi kinacho trendi ni Mwanza, Masjidun Nur.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Sisi kazi yetu kubwa ni majungu, fitna, kugombea misikiti, kuporana hadi misikiti. Unajua kwa nini Waislamu tunagombea misikiti? Hatugombee msikiti usiokuwa na kitu. Msikiti lazima utakuwa una kitu, michango, sadaka, majengo ya wakfu yaliyoachwa na marehemu wa Kiislamu, si tunazipiga. Huu ndio kweli, kwa sababu penye neema siku zote majungu hayakosekani na fitna. Na ndio maana nathubutu kusema ya kuwa misikiti yetu inashindwa kuishi migogoro kwa sababu kuna maslahi katika misikiti. Aibu. Hata ikitokea taasisi moja leo ikajitahidi ikaweka kitega uchumi, kisokoro kwinyo, husda, vijicho, majungu, kwa nini yeye? Rrr, rrr, sie. Waislamu wanagombea msikiti. Sitaki kusema nani ana haki, silijui, mimi mtoto wa Temeke. Lakini ninachokikataa kwa nguvu zote kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni aibu kubwa, na namna majambo yanavyoendewa sio sahihi hata kidogo. Mwisho wamepelekana mahakamani, John aende akahukumu msikiti ni wa nani. Sasa kama mlikuwa mnataka kwenda mahakamani, si mngeenda siku nyingi tu bila kuvamia msikiti, bila kugombana, bila kuweka jamaa mbili katika nyumba ya Mungu? Si mapema tu kimya kimya, watu hawajui kuna kesi msikitini, angalau ingelikuwa nusu. Ndugu zangu Waislamu, mambo hayapo kama mnavyotarajia. Hali ya Uislamu nchini ni mbaya mno. Ili nikupe tu ushahidi mdogo kwamba hali ni mbaya, bado tuna fikra za mwaka 1947 za magomvi, za mabishano. Tunabishania mambo yale yale miaka 100 na mpaka leo haijulikani mshindi ni nani. Tunagombea mpaka leo mali, tunagombea mpaka leo misikiti, tunagombea mpaka leo vyeo, tunagombea mpaka leo sifa. Na Qur'ani tukufu imeahidi kwa yule anayependa kupewa sifa asizo nazo, sifa asizokuwa nazo, huyo siku ya kiyama ataingizwa motoni na Allah jalla fi ula. Kipi Allah amekisema? Kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju, vipi kivuli kitanyoka wakati mti umepinda? Moja ya matatizo ni sisi. Tabia yangu huwa sipendi kumshambulia mtu wala kumtaja jina mtu wala kutaja taasisi za watu. Mimi nazungumza waqi, reality, nazungumza ukweli, nazungumza hali halisi. Kwa kuwa sijakutaja jina, vumilia. Dongo likikupata vumilia tu, usinichukie. Hata mimi kama shekhe, kama dai, kama imam, sichomoki humo vile vile. Hakuna aliyotakasika. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, wala sitakasi nafsi yangu, hakika nafsi siku zote huamrisha maovu isipokuwa ile ambayo Allah ameirahamu. Sisi tunataka tuwekeze matumboni. Wenzetu kama binadamu, siamini ya kuwa hawali misaada wanayopata kutoka nje, mirija yao ni mikubwa, dunia haijakata mirija yao mpaka leo. Asiyekuwa Muislamu ni ruhusa apate msaada popote pale, hakuna noma wala kokoro wala haulizwi umekitoa wapi. Lakini Waislamu wanakatiwa mirija kila kona ya dunia. Ni haramu kusaidiwa kutoka nje, na bali wakati mwingine unaweza kuulizwa mnapata msaada kutoka nje. Puzi mkubwa we. Wanaopata misaada kutoka nje unawajua na umewakalia kimya.
Allah kutandike maradhi ulale miaka 222 kitandani. Napiga mawe wapi? Kizani. Na unifanye lolote kwa taarifa yako.